Weka kitunguu swaumu kwenye mkojo wako upendwe. Weka kwenye kitunguu swaumu kwenye mkojo wako upendwe. Upendwe na mpenzi, upendwe na watu, yani na mtu maalum uliyemkusudia. Anaweza akawa mpenzi wako, anaweza akawa bosi wako, anaweza akawa yoyote yule. Karibu sana, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha napokea sana simu nyingi za mapenzi, mapenzi, wapendwa, kugombana, kuachana, au unakuta mwingine wanaishi pamoja lakini hakuna amani ndani, ni ugomvi kila siku, kutukanana kila siku. Na unapoona hizo hali, jitahidi sana kutumia dawa za kuondoa mikosi, uwe na mvuto mpenzi wako au mwenza wako anapokuona akupende. Sasa utatakiwa uwe na kopo kama hili. Unaweza ukatumia kopo jeupe ama glass. Chukua mkojo wako wa alfajiri, mkojo wa kwanza kabisa weka. Weka mpaka nusu ya glasi hii, unaona. Halafu uwe na kitunguu swaumu, kitu cha pili hicho, uwe na chumvi ya mawe pamoja na unga wa mdalasini kidogo kidogo tu. Ukishachukua mkojo wako, hii ni kitunguu saumu fresh au garlic, utakata punje moja hapa kubwa, angalia punje kubwa kama hivi, kitunguu saumu hiki, halafu utakimenya kidogo, kimeanza kunyauka, utakimenya. Hiki ni kipande cha kitunguu saumu. Toa nanili, utatoa, utamenya, utatoa hili ganda lote hapa, utatoa, kitabaki kitunguu saumu cheupe. Tunataka tupendwe sasa. Nataka mpenzi wako akufikirie asubuhi, mchana, jioni, akuwaze wewe tu. Naona hakuna kitu kinaumiza roho hapa duniani kama mapenzi. Nimeshuhudia watu wakiharibika, watu wakiwa vichaa kwa sababu ya mapenzi, lakini mapenzi yamekaa kiroho zaidi. Ni mambo ya spiritual sana. Kwa hiyo utachukua marker pen kama hii. Hii ni marker pen. Utaandika jina la mpenzi wako kwenye mgongo wa kitunguu swaumu. Ukiona hapa nafasi ni ndogo, geuza na nyuma, lakini ukiweza tafuta vile vitunguu swaumu vikubwa vile vya China. Ila hapa kwa sababu tuko Afrika tunatumia hivi vya kwetu. Andika, bananisha jina, andika mpaka upande wa pili jina la huyo mpenzi wako. Sawa? Alafu utachukua mkojo wa alfajiri ambao umeukojoa. Weka hiki kitunguu saumu ndani ya huo mkojo, kitaelea juu. Utachukua chumvi ya mawe, sea salt, kama kijiko cha chakula, weka. Utachukua unga wa mdalasini, cinnamon powder, nusu kijiko, weka. Kwa hiyo nimekutajia vitu vinne hivyo. Cha kwanza mkojo wako, cha pili kitunguu saumu, cha tatu mdalasini, cha nne chumvi ya mawe. Sawa? Weka, anza kumwomba Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, huyu mtu ninampenda, huyu mwanamume, mwanamke, mchumba, mpenzi, mke wangu, mume wangu, tamka mtu ambaye umemkusudia. Naona? Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe, kwa nguvu ya kitunguu saumu, kwa nguvu ya chumvi ya mawe na kwa nguvu ya mdalasini, huyu mtu anifikirie mimi asubuhi, mchana na jioni, anipigie simu, anitafute, sauti yangu ikapate kuwa amri kwake, chochote nitakachomwambia nisikilize. Kwa hiyo ambao unaumia na mapenzi sana. Unaona? Sasa unakuta mtu mwingine anakutumia message anakuambia Mwenyezi Mungu amekupa bure, nisaidie bure. Yaani mtu anaona uvivu hata kuweka bando ya shilingi 500 kuingia YouTube kuangalia video. Kule nimefundisha, anataka tena nirudie mimi kumwelekeza upya. Usipoelewa kule utalipia pesa ya ushauri, ama ukihitaji dawa nitakupatia, mpendwa mtazamaji. Anza kunuia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 chukua huu mkojo ambao umechanganya vitu hivi vinne, wewe nenda kaumimine kwenye mti uliostawi vizuri au maua yaliyostawi, lakini kwa makini, maua machanga usichogewa kwa sababu kuna chumvi yatanyauka. Kwa hiyo unachukua unaangalia maua ambayo ni makubwa. Kama unapoishi hakuna maua, hakuna mti, mimina kwenye majani, lakini yawe nyasi zile au majani ya kijani, yasiwe yamenyauka. Baada ya muda huyu mtu atakuwa na kufikiria mara kwa mara, ataanza kukupigia simu, chochote utakachomwambia atakutii kwa nguvu ya mkojo wako mwenyewe. Basi hii ndio remedy ya leo. Ukitaka mtu akupende, Akufikirie, akuwaze asubuhi, mchana na jioni, chochote utakachotamka atakusikiliza. Unaona? Na utakuwa unafanya hii remedy, ukiona baada ya muda tena anaacha, labda inaweza kachukua miezi miwili mitatu akapunguza upendo, unarudia tena. Unaona? Remedy hizi zinatokana na lishe. Kawaida ya chakula au lishe, ukila asubuhi lazima utasikia njaa mchana, ukila mchana utasikia njaa jioni. Kwa hiyo lishe ndivyo zilivyo, kuna muda zina expire. Ukiona anaanza ukorofi korofi nini, tumia, unairudia tena upya kama nilivyokuelekeza hapo. Na nikukumbushe kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na nikukumbushe pia kwamba ninatibu magonjwa sugu yote. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Mambo ya constipation, tumbo kujaa gesi, tumbo kujaa gesi, constipation, kutokupata choo, alafu matatizo yote ya tumbo kwa ujumla yanayoambatana na vidonda vya tumbo, kwa sababu huwa vinaambatana na vitu vingi, kiungulia, kichefuchefu, kutosikia njaa, na kutibu kwa wiki 2 unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, uvimbe kwenye matiti, kansa ya kizazi hatua ya kwanza, matatizo yote ya kizazi, PID sugu, UTI sugu, ugumba, dozi ya mwezi mmoja unapona kabisa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha. Kwa ambao unasumbuliwa na presha iko juu sana, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka, inakaa nomo kabisa, inakaa kawaida. Na kwa wewe pia ambao una shida ya kisukari, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, unapona kabisa. Lakini kama ulishaanza dawa za sukari, huwa tunaishusha tu, inakaa kawaida, ila usije ukaitumia ukashtua kwa soda wala pombe. Tunayo dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Unaona? Macho kushindwa kuona mbali au karibu, matoto ya jicho, unakuta kuna kinyama kinaota jicho leupe hapa kuelekea jicho jeusi, au kingine kinaanzia jicho huku kwenye kona ya jicho kuja hapa katikati, dozi ya mwezi mmoja. Na macho kushindwa kuona mbali au karibu, kama unavaa miwani inaweza kaenda miezi miwili, kama huvai miwani ni dozi ya mwezi mmoja. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, matatizo yote ya ngozi. Na tuna dawa kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia na asma au pumu, dozi ya wiki 3 unapona na kifua hakitabana tena. Tuna dawa pia kwa ajili ya matezi ya koo, ni tonsils ama uvimbe wowote wa koo, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 2 mpaka 3 unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Kwa upande wa ini, wahi mapema wakati bado kipimo kinasoma hichi hepatitis B, usubiri mpaka tumbo likavimba. Tumbo likishavimba, yaani ikafikia hatua ya kuanza kutolewa maji, hapo unakuwa umeshachelewa mpendwa mtazamaji. Njoo mapema kabla tumbo halijaanza kupima, ama nipigie simu tumbo halijaanza kuvimba. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo kwa tatizo lolote la figo. Usisubiri mpaka ziferi. Zikishaferi yani zikafa kabisa, hata mimea inakuwa changamoto. Ila kama hazijafa lakini unasumbuliwa na figo, dozi ya mwezi mmoja, wiki 4 unapona. Na bandama vile vile dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote yanayoambatana na mambo ya kichwa, kifafa, degedege, kichaa, dozi ya mwezi mmoja unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, haijalishi imepungua kwa njia gani, labda umefanya sana masturbation, umeendesha sana basikeli na pikipiki, una pressure, una kisukari kikubwa. Kama ni pressure na sukari tunaiweka nomo, halafu tunakupa dawa ya nguvu za kiume. Na tunayo dawa pia kwa ajili ya magonjwa yote ya mfumo wa damu, kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, kwa watu waliochanganyikiwa kwa sababu ya madawa ya kulevya, labda mtu amevuta sana bangi au madawa ya kulevya, dozi ya mwezi mmoja. Lakini pia tunao dawa ya mvuto. Hii dawa inaonyesha ina matokeo mazuri sana. KKK, ukitumia hii huwezi kukaa zaidi ya masaa 24 bila kupata pesa. Kwa watu wa betting, hii nimeifanyia majaribio kwenye betting, niliwapa watu kwa ajili ya kubeti, inavuta pesa sana. Watu wanaopenda kubeti, una biashara yako, unaona wateja hawatoki nini, hawaji kwenye biashara yako, au tu unafanya kazi za online, tumia KK, unakuwa na mvuto mkubwa. Lakini pia dawa hii, hata kama wewe mfanyakazi unataka kwenda kuonana na bosi wako, chochote ukiingia kwake utaonekana kama mfalme kwake na atakupokea vizuri na atakusaidia. Unataka kupandishwa cheo, yani ni dawa yenye mvuto mkubwa sana. Lakini pia ni ulinzi. Ukipaka hii dawa una uwezo wa kwenda popote na hakuna mtu yote atakufanya chochote. Kikubwa unapaka hii dawa na tunaweka alama ya ulinzi katika ardhi yako. Unaona?
Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya muda wangu dakika 10 tayari, kwa ajili ya limbwata. Kuna mpenzi wako anakusumbua, analeta vurugu, pengine anakusumbua hajui, aba amefanyiwa madawa huko nje, tunamtuliza dawa ya limbwata. Baada ya wiki 2 ndio tutaanza kuona matokeo. Lakini pia tunao dawa ya kuharibu limbwata. Unaona kabisa mpenzi anakutesa na kunyanyasa, lakini hujui kwa nini unamng'ang'ania. Watu mpaka ndugu wote wanakuhurumia, hujui kwa nini unamng'ang'ania. Lakini pia nilipigiwa simu moja, mpendwa mtazamaji, mama mmoja anasema mtoto wake ameweza chuo. Alipomaliza chuo akakutana na kijana kahuni tu mtaani, kakambebesha mimba, sio kalimdanganyaje. Baadaye wakatoroka wote wakaenda Bukoba mikoani. Sasa inavyosemekana kamekuwa kakimtesa, kakimnyanyasa, yani nafikia hatua mpaka yule binti anaomba tena hela ya chakula kwa wazazi wake, na kamaliza chuo. Mama mtu ananiambia hivi, mwanangu amekuaje? Kamaliza chuo kikuu, tumemtafutia kazi, hataki, anamtaka tu yule kijana. Mara nyingi yale huwa ni malimbwata. Unapompa mtu limbwata dawa ya kumtuliza, usimtese. Nilichofanya, nilimtumia dawa ya kuharibu limbwata, tukaiharibu, na baada ya wiki 3 yule binti amerudi nyumbani. Nilipigiwa simu, yule binti tayari yuko nyumbani. Kwa mpendwa mtazamaji, ukiwa kama mzazi ukaona mwanao wa kike wa kiume anateseka, na mapenzi yale ya kuteswa, kunyanyasika, nipigie simu haraka sana. Kikubwa tu uwe na uwezo wa kumpa dawa ya kuharibu hiyo limbwata kwa muda wa siku 7. Ikiwezekana safiri, kaa naye ama muite nyumbani, kaa naye, tunaiharibu. Basi mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, imani na matendo. Kuna kitabu kimoja katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Katika chaneli yangu ni lazima ujifunze kuwa na imani kubwa. Kama unakuwa na vitu vya mashaka mashaka ama energy yako iko chini, naweza nikakupa dawa za kupandisha uwezo wako wa imani. Unakuwa jasiri kama simba. Ukishakuwa jasiri, universe inafungua kila kitu. Lakini ukishakuwa muoga, universe inaamini imani yako ni haba. Wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme wa Mungu hapa duniani. Dakika 12 tayari. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.